Kwanza nimefurahi kuja ofisini leo.
Umepoa. Umefurahi.
Nimefanyia draw kwenye makao makuu ya klabu. Umeona wanachama wamekuja, mazingira mazuri, safi kabisa.
TV kubwa.
Mkaviandike sasa hivi vitu kwamba kuna mengi ya kujifunza kwa Yanga.
Ile nchi ngapi ile?
Sio TV, mengi ya kujifunza kwa maana ya setup na arrangement ya matukio yake. Tofauti inaonekana sha.
Levels.
Level imeweka vizuri hiyo, levels. Niambie.
Sawa sawa. Bwana semaji, kuna mengi ya kuyazungumza, lakini kubwa sana kwenye taarifa za habari za michezo leo hii ni draw ya mashindano ya kimataifa. Tumeona draw ya kombe la shirikisho, lakini tumeona draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Young Africans ndio timu pekee ambayo inatuwakilisha kwa mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuna MC Alger kutokea Algeria, tuna TP Mazembe kutokea DR Congo, lakini tuna Al Hilal Omdurman kutokea Sudani. Kundi hili lina taswira gani?
Ni kundi zuri. Kwetu sisi Young Africans ni kundi zuri kwa wapenda mpira hapa Tanzania, na ni kundi zuri kwa sababu zimekutana timu ambazo zote zina tamaa na shauku ya kufanya vizuri msimu huu. MC Alger alikuwa hayuko vizuri, amerudi sasa hivi. Mazembe alikuwa hayuko vizuri, amerudi sasa hivi. Al Hilal alikuwa hayuko vizuri, wamerudi sasa hivi. Na sisi Young Africans tumezidi kujiimarisha kutoka pale ambako tulikuwa msimu uliopita kuja msimu huu. Nimeona mijadala mingi sana watu wakijadili kwamba Yanga tumefurahi na ile kundi. Ni kweli tumefurahi kwa sababu tunawamudu wapinzani wetu.
Mnawaweza
Tunawamudu wapinzani wetu. Usitupangie sisi jinsi ya kufurahi. Sisi tumefurahi kwa sababu tunawamudu, na kulifanya tutafanya sisi Young Africans kwa vitendo. Hatutamchukua mtu yoyote kutoka Geita Gold, kutoka Ashanti, kutoka popote aje atufanyie hiyo kazi. Sisi Yanga tutaifanya wenyewe kazi yetu wenyewe na tutakwenda hatua robo finali inshallah.
wenyewe kwamba wananchi, hii sio ego ila ni confidence, sio?
Confidence ya timu yetu, confidence ya mashabiki wetu inatokana na ubora wa squad ambayo tuko nayo. Hakuna siri nyingine. Kila mtu anatakiwa ajivunie kitu chake. Na sisi we are very proud na timu ambayo tuko nayo, na tuna confidence hii timu itatufikisha mahala pakubwa msimu barani Afrika. Tunakwenda kwenye hatua makundi, tulishasema hatumdharau mpinzani yote, ila tunawaheshimu na hatuogopi mtu. Hiyo ndio Young Africans. Hatuogopi mtu yoyote yule kwenye Champions League. Tuko tayari kupambana na mtu yoyote, jino kwa jino, uso kwa uso, mpaka kieleweke.
Semaji, wananchi wamepata bahati kubwa sana ya kuwa na msemaji ambaye anajua football, lakini pia ni mkufunzi wa football. Umewaangalia wapinzani wako MC Alger kama ambavyo umesema wanakuja, wanarejea. TP Mazembe imecheza semis last season kwenye Champions League, lakini pia Al Hilal wana miongoni mwa technician bora kabisa Florent Ibenge, kocha ambaye ana ubingwa wa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Technically,
Hivi unakumbuka tulikuwa tukicheza mechi ya kirafiki na Al Hilal? Nakumbuka.
kumbe mlikuwa mnawataka
Kipindi kile wako hapa. Tukataka tucheze nao mechi ya kirafiki.
kuja kupapatwana na mtani.
Yes, kwa alhamdulillah wamerudi tena na itakuwa mechi nzuri. Bila mimi itakuwa mechi nzuri sana. Mechi nzuri. Ili kundi letu uzuri wake bwana lina msisimko wa aina yake. Kwa maana ya Al Hilal ni timu nzuri na watu wanaijua. Mazembe watu wanaijua. MC Alger watu wanaijua. Kwa hiyo msisimko ni mkubwa, sio timu zile mashabiki waanze kwenda kugugo, timu ambazo zinafahamika na mbungi itapigwa kweli kweli, naamini inshallah.
Umewazungumzia Al Hilal na umekuwa ukiweka msisitizo mkubwa sana tangu draw imechezeshwa kwamba mnawatamani sana, yani mnawataka sana. Nini kinawafanya mwatake sana Al Hilal? Sema
Tunamtaka Mamelodi. Sisi tulikuwa tunamtaka ni Mamelodi Sundowns.
Mamelodi
Ameruka.
ameruka, amewakimbia
Sisi na yeye tutakuwa tupambane kwenye makundi, tutakutana naye tu inshallah. Ni swala la muda tu. Yaani ni swala la muda. Sisi tunaweka jitihada kumuinda yeye na tutampata tu inshallah.
Mamelodi sana.
Ndio shauku, ndio kiu cha wana Yanga hicho. Mamelodi Sundowns tutampata tu.
Al Hilal,
Huyu ameingia kwenye safari yetu. Yaani katikati ameingia. Kwa hiyo huyu tutadili naye. Tutadili naye vizuri. Na kwa sababu Al Hilal unajua wakati tunarudi kwenye Champions League, yeye ndo alitustopisha. Alitutoa mapema kabisa hatua ya awali ile. Kwa safari hii na yeye inabidi tumkumbushe kwamba Yanga uliocheza nayo kipindi kile sio Yanga hii baba. Sasa hivi umeingia kwenye mfumo mwingine.
shabiki wa Young Africans wanasema wana jambo kubwa na Al Hilal kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo kama iliwafanyia harassment kubwa sana mlivyokutana mara ya mwisho.
Yes, mechi haikuwa na atmosphere nzuri kule kwao. Tulikuwa atmosphere nzuri. Nafikiri mazingira ya Sudan yanafahamika. Lakini sisi Yanga ni watu wa ungwana na tunaamini kwenye football inayopigwa kiwanjani. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal tukiwaza nini kinakwenda kutokea kwenye pitch. Mashabiki nje ya uwanja wanafahamu jukumu lao ni lipi na nini tunatakiwa tuachieve kwenye mchezo huo.
Sawa sawa. Kwenye mashindano ya kimataifa ukiangalia timu nyingi ambazo zimekuwa zikishiriki zinakuwa na hesabu ya pointi 9 kwanza za nyumbani, halafu labda kuwe na pointi za ziada za ugenini. Lakini mimi nitasema Young Africans tangu imeingia kwenye mashindano haya imeanza kuondoa huo mtazamo. Ni miongoni mwa timu ambazo pia zimepata pointi nyingi sana katika viwanja vya ugenini. Hesabu yenu kuielekea robo finali msimu huu ikoje?
Hesabu yetu ni kufuzu. Unajua mechi za Champions League zinachezwa kwa mahesabu, hazichezwi kwa mihemko, hazichezwi kwa sifa. Ni simple mathematics. Ndio maana wanasema wenyewe it's not about performance, it's about result kwenye Champions League. Unaweza ukacheza vibaya ukashinda 1-0 ukawa na faida kubwa kuliko ukacheza vizuri akapoteza 1-0. Kwa sisi malengo yetu ni kufuzu. Haijalishi utafuzu kwa pointi 9, pointi 10, 10 na ngapi, malengo yetu ni kwenda kwenye hatua ya robo finali. Na ndio hesabu ambazo kama Young Africans tunazipiga kutokea sasa.
Sawa sawa. Pia tumeshuhudia msimu huu katika hatua za awali katika michezo minne ambayo mmecheza, Young Africans imekuwa timu tishio sana hususan katika safu ya ushambuliaji. Mechi 4 goli 17 kama nitakuwa sijakosea, zaidi ya milioni 85 za mama. Statement gani mnaituma kuelekea huko kwenye hatua ya makundi?
Sisi tuna hamu na hela za mama, tunataka tuendelee kuzipata, tunataka tupambane, tuonyeshe kwamba tuko tayari kuiheshimisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hela za mama inshallah kwenye makundi zitaongezeka.
Zinaongezeka.
Zitaongezeka, hazitakuwa tena 5, zikawa 10 kwenye makundi. Kwa hiyo tutakwenda kuziwinda inshallah.
Nimezungumza na CEO Mr. Andrew Mtine. Miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha binafsi ni confidence ambayo yuko nayo, na yeye aliniambia kitu kimoja ambacho nitaondoka nacho hapa. Anasema msitake tu kuchambua timu ambazo zitakutana na Young Africans, lakini mnajua kiasi gani timu hizo zinaiogopa Yanga. Neno lako kama msemaji.
Ni sahihi, shida ya Watanzania tuna tabia ya kutishana. Hii Yanga ingekuwa kwenye makundi afu Yanga inatoka Angola, sasa hizi wote mlikuwa mnachambua hapa kama miongoni mwa timu tishio na ni surprise package kwenye Champions League, mngeitaja Yanga. Ila kwa sababu iko nyumbani mnaichukulia poa. Lakini nikwambie ndugu yangu, sisi tunayo squad nzuri ambayo inajadiliwa sasa hivi barani Afrika. Hatuna shida sisi na comment na opinion za hapa. Sisi target yetu ni to dominate football ya Afrika na tutaidominate inshallah.
Kudominate?
Football ya Afrika. Bana, acha nikaendelee na kazi.
Sawa, shukrani sana.